Huku Rais William Ruto akisoma hotuba yake hii leo kuelezea hatua ambayo serikali yake imepiga, wafanyabiashara katika soko la samaki mjini Busia wamemtaka rais kuangazia masaibu ambayo wanapitia, hasa ukosefu wa usawa baina yao na wenzao kutoka nchi jirani ya Uganda. Wafanyabiashara hao wanasema kuwa mkataba wa ushirikiano baina ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki unakosa kutekelezwa kwa usawa na sasa wananyanyaswa na wenzao kutoka Uganda, huku akimtaka rais kuangazia suala hilo kwenye hotuba yake. Robert Malala alikuwa vibandani na matarajio ya watu wa Busia.
Asante. Hapa ni katika soko samaki, soko kubwa zaidi katika mji wa Busia ambalo linahudumia wafanyabiashara wa samaki kutoka hapa katika taifa la Kenya na vilevile wafanyabiashara kutoka taifa jirani la Uganda. Leo hii niko katika soko hili kubwa zaidi, soko ambalo lina akina mama wengi wakijihusisha katika biashara za kuuza samaki. Ningependa uweze kutuelezea tu pengine matarajio yao ni yapi kutokana na hotuba ya rais.
Alituambia vitu mingi nyakati alikuwa anafanya kampeni zake, atatusaidia kama watu wa biashara. Kwa kiwango cha vijana niliona kama amepea vijana vitu kama program ya Nyota, vijana wamefaidika sana. Hata sisi tunaomba kama wafanyabiashara, hata kama ni kusaidia na loan kidogo ama ni grant, asaidie wafanyabiashara hapa kwa boda juu tunaona tukienda kuleta biashara, kuleta samaki zile nchi nyingine, hapa tuko kwa boda, ni cross border. Tukileta samaki huko tunanyanyasiwa, na tukikuja huku kwetu tunaona kama vitu rahisi tu, tunafanya biashara na wenzangu kutoka Uganda na wenzetu pia kutoka Kenya. Sasa tunaomba serikali yetu atuwekee mkakati zaidi yenye anatuprotect kama wanabiashara huku, na hata kama kuna usaidizi yote kifedha tusaidie kwa watu wa biashara.
Hapa Kenya sisi tunanyanyazwa. Waganda ndio wanafaidika kwa hii program ya East Africa. Sasa tunaomba President wetu Ruto, tunajua akiingilia kati ya hii biashara yetu kazi itafanyika mzuri na tutapata usaidizi.
Soko haina wateja, hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa sababu gani? Walitufungia soko haina compound, soko haina park. Sasa wateja hawakuji.
Kule nchi jirani wanatupea samaki huku tuuze, na tena wanahoka mpaka kwa mlango door to door. Na tena wateja wetu wote wa mahoteli Nairobi wapi, au tena ndio wenye wanawapelekea samaki. Sasa sisi kwa ukweli tulikuwa tunaomba aone tu yeye mwenyewe vile anaweza kutusaidia.
Mambo ya ushuru, jaribu atusaidie sisi wafanyabiashara kupunguza ushuru. Tunalipa pesa mingi custom. Kuleta samaki hapa tunalipa pesa mingi yenye hata hauwezi pata faida hiyo pesa. Barabara ziko na matope, barabara ziko mbaya sana sana Busia hapa, kaunti haijatusaidia.
Sasa tunalia sana. Wakati alikuja hapa Busia hatukupata nafasi ya kuongea na yeye. Sasa saa hii ajue sisi wamama wa Busia tuko nyuma sana kwa biashara. Tuko na watoto wameshasoma, watoto wetu hawana kazi. Aseme achukue wamama kama wamama zake, kwa ajili sisi wamama ndio tumemzaa.
Vile umesikia ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wafanyabiashara wa samaki hapa katika soko samaki mjini Busia, wakielezea matarajio yao kutokana na hotuba ya Rais William Ruto akisema kwamba ni vema kama angeweza kuangazia zile ahadi ambazo alitoa kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Kutoka kaunti ya Busia nikiripotia NTV Mashinani, utaniita Robert Malala.